Vijana wa halmashauri ya mji wa Njombe waliopo katika maeneo ya sekondari na vyuo ndio walioanza kunufaika na elimu hiyo, ambapo wameelimishwa kufikiri zaidi, kuanzisha fursa za ajira badala ya kusubiri kuajiriwa.
Jina naitwa ni Frida Kasian Mwashitete, ni mratibu wa TK halmashauri ya mji wa Makambako, lakini vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya uzinduzi wa TK katika mkoa wetu wa Njombe, ambao tunatarajia kufanya uzinduzi huu tarehe 28 mwezi wa 7 siku ya Jumapili katika ukumbi wa Johnson Hall.
Na leo mlikuwa mnafanya nini hapa?
Leo tulikuwa tunafanya mdahalo na vijana wa chuo cha Hagafilo pamoja na wanafunzi wa sekondari. Lengo kubwa la kufanya mdahalo huu ni kuweza kuwafungua vijana mindset zao, yani wao kuwafanya watoe zile fikra walizonazo potofu kuhusiana na mitazamo iliyopo katika saizi katika jamii. Saizi katika jamii nyingi wanasema kwamba vijana wengi tunategemea ajira, lakini katika jamii zetu kuna fursa nyingi ambazo tunaweza tukazitumia hizo fursa kuweza kujipatia kipato chetu na kupunguza uhaba wa ajira katika jamii yetu.
Kwa hiyo ni fursa gani ambazo mnawaambia vijana?
Fursa ni zipo nyingi. Mimi mwenyewe leo kukutana na nyinyi pia ni fursa mojawapo. Ni kukutana na nyinyi waandishi wa habari, moja wapo ni fursa. Lakini vile vile kuna fursa nyingi katika mkoa wetu wa Njombe, kuna fursa za kilimo, ufugaji, biashara, ambao tunawaelekeza vijana na kuwaelimisha kwamba katika mkoa wetu wa Njombe tuna fursa nyingi sana. Wanaweza kujiunga katika ufugaji, katika kilimo, katika biashara ndogo ndogo ambazo zitawaletea pesa na kuwakwamua katika kiuchumi na kuondokana na ile dhana ya utegemezi katika familia au katika taifa kwa ujumla.
Hiyo siku ya uzinduzi mnategemea kwenda kufanya nini na mnawataka wafanye nini wakazi wa Njombe?
Siku hiyo ya uzinduzi tunafanya uzinduzi katika mkoa wetu kuhamasisha vijana wengi wazijue fursa zilizopo katika mkoa wao na pia waweze kukutana na watu mbalimbali ambao watakuwa ni barua tosha ya wao kuwasoma ili na wenyewe waweze kuyapindua maisha.
Pesa za mkopo zimetoka wapi? Kwa hiyo wewe kama kijana, kama serikali inapigana kuweza kukusaidia wewe, na wewe jaribu kujisaidia mwenyewe. Sio elewa. Tumeandaa mada tofauti tofauti ambazo mamodereta ama wawezeshaji wetu wataweza kuzungumza, na kupitia zile mada na sisi pia kama vijana tutapata sehemu ya kuuliza maswali na kuchangia kile ambacho sisi tunahitaji ama tunaona kinatufaa kwa ajili ya maendeleo yetu binafsi na maendeleo ya nchi yetu. Kama vijana ndio taifa la kesho, kama taifa la kesho halitaandaliwa vizuri, basi kesho yetu haitawahi kuwa nzuri. Tunaelewana? Kwa hiyo naombeni jamani, tushirikiane, tuzungumze. Ni sehemu mojawapo ya sisi kuweza kuwaonyesha hata wale viongozi wetu waweze kutambua kwamba kama vijana tunahitaji nini sasa. Kwa hiyo kuna mwezeshaji wetu ambaye atazungumzia kuhusiana na swala la fursa ambazo zinapatikana. Yeye amejikita kwenye masuala tofauti tofauti, lakini kwa leo atabase kwenye uongozi. Kuna watu wanateuliwa katika nafasi mbalimbali. Leo hii hapa chuo kuna kiongozi wa TK Movement. Hiyo nayo ni fursa kwake yeye, kwa sababu yeye moja kwa moja anapata nafasi ya kuweza kuzungumza na mtu yoyote yule na kukutana na viongozi mbalimbali. Kwa hiyo yeye kama yeye, mimi nisimzungumzie sana, atazungumza kwa upande wa kutatua changamoto zile ambazo zinamzunguka. Ana amezungumzia kuhusiana na maana ya TK, na mimi naongeza pale pale, hakuna sehemu ambayo vijana tunakutana kuna vijana wa vyama tofauti tofauti, sio unaelewa? TK kama TK hatuna chama, sio? Utakutana na kijana mwenzio kutoka chama chochote, utakutana na mfanyakazi wa serikali, wote kwa pamoja tunaweka tofauti zetu pembeni na tunazungumzia kuhusiana na maslahi ya taifa letu. Tunaelewana? Kwa hiyo itambulike na iwe wazi kwamba sisi kama TK hatuna chama. Kazi yetu kubwa ni kumsapoti mama yetu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia. Kwa hiyo tunapozungumza hapa na kile ambacho tunakizungumza kijulikane moja kwa moja kwamba ni kwa ajili ya maslahi ya kijana wa Kitanzania na maslahi ya kijana ambaye amezalia katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kama tunavyoona kwamba tumekuwa tunagawanyika kidini nini, watu tunakaa kwenye makundi ya kujitengatenga, lakini kama TK hii ndio taasisi ama ni movement pekee ambayo inatukusanyisha sisi wote, tunakaa pamoja. Ni fursa ya
Nafikiri wote tunaelewa. Sasa hivi unakuta kwamba vijana wengi sana yeye ni kulalamika kuanzia asubuhi, mchana, Na jioni, awe shule awe chuo. Uongo? Wanafunzi, uongo? Mbona baridi sana hapa Njombe? Mbona sio hivi na hivi? Baadaye unarukia kwa Samia. Yaani huyu Samia bwana hafai. Baadaye unarukia kwa mkuu wa chuo. Yaani mkuu wa chuo huyu, baadaye unarukia kwa mkuu wa shule. Yaani ni kulalamika mwanzo mwisho. TK ipo kwa ajili ya kuleta mapinduzi ya kifikra kwa sisi vijana pamoja na akina mama na jamii kwa ujumla. Lengo tuweze kuona fursa zilizopo kwenye maeneo yetu, kuna fursa gani na tuweze kuzichangamkia. Hiyo ndiyo TK. Tuko pamoja? Lakini fursa hizi zinaweza zikawa za kujiajiri au za kuajiriwa, zinatolewa na makampuni binafsi au na serikali. Nyingine zinakuhitaji wewe mwenyewe, mtizamo wako. Wanahitaji, kwa mfano, mtamaliza chuo hapa, si ndio? Wadogo zangu wana chuo, mtakwenda nyumbani, si ndio? Kufika pale wanasema, bwana wewe kijana, tunaomba ugombee mwenyekiti wa kijiji. Anakuambia we, mimi? Yaani mimi nisome huko afu nije nigombee mwenyekiti wa kijiji? Haya, wakiteua mwenyekiti wa kijiji, bwana mwenyekiti wa vijiji siku hizi ni wazee, sijui nini, mambo hayaendi. Wewe kijana ulichukua hatua gani? TK, taifa letu, kesho yetu. TK, taifa letu ni Tanzania, lakini kesho yetu ni ya sisi vijana. Tukikaa na kulalamika mwanzo mwisho, tunaiharibu kesho yetu. Ni lazima kama vijana tuchukue hatua kwa fursa zilizopo kwenye maeneo yetu ili tuweze kujikwamua kinini? Kiuchumi. Dada Esther hapa amezungumzia habari ya 10%. Leo hii wewe ni mwanachuo, si ndio? Wewe ni mwanafunzi, umemaliza form 4, hujui kuhusu 10%. Ukirudi kule kijijini utaenda kufanya kazi za ndani wapi? Da. Ukienda Da umefanya kazi za ndani. Baada ya pale ikatokea changamoto ya hapa na pale, tayari unarudi kijijini, biashara imefanya nini? Imekata. Kumbe pale pale ulivyorudi kijijini umeshindwa kuendelea na shule, unakumbuka aha, kupitia TK chuoni kwetu, kupitia TK shuleni kwetu, si ndio? Tulifundishwa kuna 10% mikopo ya halmashauri. Inapatikanaje? Inapatikana hivi, inapatikana hivi, inapatikana hivi. Tayari unaanza kuchukua hatua. Kwa kusema hayo, sisi kama TK mkoa wa Njombe kuna mpango kazi ambao tumeweka, na moja ya huo mpango kazi ni kufungua clubs za TK kwenye mashule yote pamoja na nini? Na vyuo vyote pamoja na shule za msingi. Tunataka unapomaliza form 4 tayari wewe unajua serikali imeweka fursa gani. Tuko pamoja eh? Ehe, lakini pia kuna kujitolea, na ndio maana TK movement imebase katika misingi mitatu: nationalism, volunteerism na patriotism. Vitu vingapi hivyo? Vitatu: utaifa, kujitolea pamoja na uzalendo. Mambo matatu.
Unaweza kaambiwa mbili ni zao la nini? Sawa jamani? Ni zao la moja jumlisha moja, ni zao la moja na nusu jumlisha nusu, ni zao la 1.9 jumlisha 0.1. Unaweza ukaidefine ile mbili kwa mtindo huo, ndio ubongo wako umeanza kupanuka, na ndivyo unavyoweza kuziona fursa. Kwa hiyo TK, najibu maswali ya yule jamaa kwa ujumla ujumla sana. Sijui kwa vile rafiki yangu alikuwa ameuliza maswali yule pale kaka pale. Malengo ya TK ni kutengeneza mtandao wa vijana na kina mama na watu wenye mahitaji maalum, kubadilisha fikra kutoka fikra zile ambazo zilikuwa hasi kuwa chanya. Sawa jamani? Kwa hiyo hayo ndio malengo. Kwa hiyo TK lengo lake ni kutengeneza mtandao wa vijana, kina mama na watu wenye mahitaji maalum kuwa na fikra chanya.
Baadhi ya vijana waliofikiwa na elimu hiyo wameeleza namna wanavyoweza kujikwamua na changamoto za ajira katika maeneo mbalimbali wanayoishi.
TK, afu kuna watu wengine hawaelewi nini maana ya TK. TK maana yake ni taifa letu, kesho yetu. Alafu TK yani ina msaada mkubwa hasa kwa sisi vijana, na yani kwa sisi vijana inabidi Tuichangamkie kwa sababu kwanza inatusaidia yani kupata fursa mbalimbali.
Nao baadhi ya walimu wa shule za msingi na sekondari na vyuo mjini Njombe wameeleza namna vijana hao walivyo na dhana za kujikwamua kiuchumi.
Vigezo kuweza kupata mikopo, hivyo kusomeshwa na serikali. Hili ni jambo la kuishukuru serikali sana. Kwa hiyo mimi ninawakaribisha vijana kwa maana ya mkoa wa Njombe, mikoa jirani na mikoa yote nchini kupata kujiunga katika hizi fursa ambazo sasa ndo uti wa mgongo wa taifa letu kwa maana ya kilimo na ufugaji, hadi serikali kufikia kiwango cha kuona ipo sababu ya kukopesha vijana, maana yake ajira huko zipo, fursa zipo.
Mwalimu Bado Kivinge, mkuu wa shule ya sekondari ya Gafilo. Mdahalo huu tunaamini umekuja kuleta tija kwa sababu vijana hao pamoja na kupata elimu darasani wamekutana na watu wa TK ambayo ni taifa letu, kesho yetu, mama yetu, kitu ambacho kinawafungua uwezo wao wa kufikiri nje ya yale ya darasani, wakaweza kujua kwamba yale wanayopata darasani si lazima waende wakapata ajira kupitia serikali tu, pia wanaweza kutumia ufahamu wanaopata ili waweze kujiajiri pia. Fursa ziko nyingi, wameuliza maswali, wamepewa maelekezo. Tunaamini ni kitu ambacho kinatanua uwezo wao kuelewa na kujua nini wanataka kukifanya hata baada ya kutoka katika mazingira ya shule.
Kuna haja ya kuunda clubs ambazo, kwa sababu kuna mpango, ambazo zitaendelea kuhamasishana kuhusiana na ujasiriamali, vipaji na vitu vingine katika mashule, na kama ndivyo, faida yake itakuwa ni ipi?
Ni muhimu sana kwa sababu tunaamini katika klabu hizo zitawajengea uwezo kwa mmoja mmoja, na tunaamini vijana hawa sio wote wanaweza kuwa na ufahamu wa namna moja, lakini wanapokutana katika makundi ya pamoja wanapata fursa ya kuchangiana uelewa, lakini pia wanapata nafasi ya kubadilishana uzoefu na pengine kupata hata taarifa za nje ya mazingira wanayotokea, kwa sababu wote wanatoka maeneo tofauti tofauti.